Na mimi nimekusimamisha hapa kwa sababu unajua tena ndio maana nimekwambiaje maeneo sio mazuri kama vipi tuenze tuomo, unajua tena mitaa yenyewe zinajua tena hapa zegwa zegwa mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo tuenze tuomo twende tukajue tunafanyaje. Sasa wewe mwanangu unataka tena tukusimamisha na humu vitu kibao yani. Hiyo story fresh.
Hivi nikuulize wewe, kwa hela gani ulionao kunitoa mimi hapa mfyeku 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 mpaka kwako? Unanionaje? Hebu niangalie vizuri, unanionaje?
Mwanangu yani ongeza kupunguza sauti basi.
Nilikuomba na kuza nipunguze sauti hiyo vipi?
Yaani bwana huyu bwana huyu.
Ngoja nataka nipunguze sauti usingenisimamisha hapa muone.
Sasa sikiliza basi, sikiliza.
Ndevu kabla shachachando nisikize nini na vimacho vyako kama vidonda.
Nisikie. Mimi nakuomba twende tukaongelee humu.
Ukaongea na mimi kitu gani unaona nini cha kuongea? Hebu niangalie vizuri.
Yaani bwana rafiki yangu yani.
Una kipi cha kuniongelesha mimi?
Sasa ongea taratibu, taratibu basi.
Na mimi ndevu yako kama brush za chachandu. Wewe niongee taratibu hivyo, ungetaka taratibu usingenisimamisha hapa muone.
Yaani bwana huyu rafiki yangu anataka. Sasa si ndo twende humu, unaona nataka nini?
Kwa kasi konkonko ya mlokole.
Yaani bwana wewe.
Tena unikome na kurudia unikome. Sikukuomba, nilikuomba.
Taratibu basi, watu wanasikia.
Nilikuomba.
Mbona hivyo bwana, na wewe unataka uniangusha.
Nilikuomba hivyo vila vyako vya ngama ukijikuna unatoka unga. Tena unikome.
Kwa hiyo mwanangu unanikataa, hela yangu nimekupa afu mwisho wa siku unanikataa, au sio?
Una nini?
Kwa hiyo nimenikataa afu mzigo wangu hela yangu unakula kama kawaida.
Ulitaka nikukubali we nani? Macho kama vidonda.
Haina noma. Sio kesi. Wewe umenikataa na hela yangu umekula.
Kesi nenda segelea pale.
Sio kesi. Haina noma. Bichwa kama pande la fenesi.
Ndio hili.
Bwana brother, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh tu kama kawa.
Kama kawa niambie.
Maana nimetoka pale nikakuona kaza huyu mwamba huyu mwanangu. Ila mwanangu nakukubali sana. Sipo nyumba hii.
Mimi nakaa nyumba hii.
Lakini si unanifahamu mimi.
Na kuonaga unaga unapita.
Nakaa nyumba hii hapa, hii nyumba hii.
Ah, hivi unakaa nyumba hii hapa?
Wote mwenye nyumba yetu mmoja. Kwa hiyo nikasema da jirani yangu ngoja kwanza nimpeni maana yeye naye kuonekana adimu.
Ah, bwana mambo mengi.
Mambo mengi kwa ila nimepita hapa nikakuona una chuma moja matata sana.
Ile chombo ya fundi.
Hamna, ile sio chombo ya fundi. Baba nimeangalia kabisa nikasema ile fuso ina turubai mzigo unaonekana.
Eh. Eh.
Kali hizi kazi.
Yule shemeji yako.
Shemeji yangu.
Kitu yangu ile huwa anapiga piga sana.
Kwa hiyo unapigaga pigaga sana.
Yaani mimi napiga show. Ndio maana hapa yenyewe tuko tunaongea hapa. Nikamwambia aende kwao akaage.
Ha.
Anakuja kulala hapa.
Baba ila mwanangu wala wa moto. Maana niliangalia akasema hii chuma hii labda nikajua labda chuma mpya, kumbe labda kitambo na una mzigo unapigaga mwanzo mwisho.
Napiga tena kitonga free story hata 100.
Asumbui.
Hata 100 simpi.
Ila da mwanangu blaza blaza mwanangu.
Eh, bure yani.
Yaani kitoka hapo niteleza. Una dawa.
Hamna cha dawa.
Yaani inakuwaje mpaka unampata bure?
Maandalizi tu jinsi ya kutengeneza ulimi nini uende sawa fresh.
Ila sio kesi. Mimi bwana damu yangu nilivyokuona. Kwanza nimeshukuru nimekuona maana yeye bwana adimu kuonekana kweli. Unajua huyu mzee bwana ametufanya hapa tunaishi kama ndugu. Sasa nikaona sio kesi bwana kwa sababu nina tatizo moja hapa ndio maana nimekuja hapa sasa hivi.
Ndio.
Kwamba nina shida 65. 65,000 tu.
65,000.
Kwa sababu kuna mzigo wangu umefika hapo nashindwa kuugomboa sababu hela niliyotakiwa niigombolee. Jamaa anamwambia nitumie, anasema mtandao unasumbua, na kweli tangu jana mtandao unasumbua. Sasa nikasemaje, kwanza niugomboe mzigo maana pale saa 12 wanafunga. Na nikienda mpaka nirudi W nitachelewa.
Ndio.
Ndio maana nataka uniazime 65 niende nikachukue ule mzigo. Nikitoka kwenye huo mzigo nikisharudisha mzigo nyumbani nikachukua hiyo hela basi nikitoka hapo nikurudishie hela yako ndugu yangu. 65,000 tu ni basi sitaki hela nyingi.
65,000.
Nisaidie bwana mwanangu. 65.
Da.
Kaya nda kama ndugu yangu wewe najua hilo swala linaweza kulimaliza.
65,000.
65 tu.
Uhakika jioni napata hela yangu.
Yaani kabla saa 12 mimi na wewe bwana rafiki yangu wote nyumba moja mwenye nyumba mmoja, sasa mimi nitaenda nitakimbia nitaenda wapi?
Ah, maana hela bwana hainaga zamani.
65. Ah, wewe mwanangu bwana. Lakini vipi huku mnavyoishi mwenye nyumba hamna shida wala nini?
Hamna shida hapa, sisi tunaishi vizuri
Ila bwana mwenye nyumba yetu bwana ametulia sana, hana shida wala nini.
sana. Hana tatizo.
Basi bwana wewe nisaidie tu.
Sasa sikiliza. Nipe kama dakika 5 hivi nikupe hiyo hela afu.
Ndugu yangu asante asante sana.
Sawa.
Yaani ndugu yangu bwana, yani unaonekana wewe na roho yako na mwenyewe ulivyo mnafanana kabisa.
Nikusubirie ndani. Wewe nisubiri hapo hapo.
Bwana asante sana ndugu yangu.
Haya.
Da! Aisee kuna watu wana moyo bwana. Da! Yaani kwa hiyo mwamba kwa hiyo anasema yeye anapigaga. Da! Ila sio kesi hapa.
Oya.
Mwambie afanye haraka.
Jirani.
Baba. Naam.
Bana wewe toka nje unadaiwa mdaiwa gani baby na umepooza bana kama tapishi, changamka toka tupe hiyo hela.
Tulia sasa unaona.
Tulia nini bana wewe toka nje tunakudai tumekuja.
Kwaje tena huko?
Njoo baba.
Kuna mtu jamani?
Mimi bwana jirani yako hapa.
Kuna wanyama.
Ah, nakuja.
Kaboma hii.
Ah, poa poa mwanangu.
Sasa shemeji yako kapata tatizo ghafla.
Naam. Ndio namfahamu.
Nikasema nikuwahi kabla hujafanya matumizi na ile hela.
Shemeji kaa pembeni, shemeji kasikia hapo. Yo.
Nikasema nikuwahi kabla hujafanya matumizi.
Unakuja.
Nataka ile hela unirudishie, nimpatie shemeji yako akamalize swala lake, alafu baada kama masaa mawili kuna hela yangu inaingia na kuja nakuletea.
Naam.
Nitakupa.
Kwanza mmefanya la maana kuja wote. Na mmoja mtuhumiwa, mmoja shahidi. Na ndio unavyokuaga hivyo. Siri ya watu wawili, watatu kavunja siri na leo siri inavunjika.
Kivipi yani, mbona sikuelewi una maana gani?
Ah, kama mimi bwana kukaa na kitu kile kidude hapa mimi sina.
Au sio?
Na ndio maana nikajiongeza. Nilivyokuwa nilipita pale nikaona nyewe mmeegemezana. Mmejikisikisi, nikasema wale ngoja. Alivyoondoka bibie nikaja. Nikakwambia mwenyewe nikakuuliza bwana yule bibie vipi? Unaanza kuniambia, "Oh mimi pale Kitonga. Napiga show ule kutwa kesho kutwa. Yaani yule mimi wa muda mrefu tuna miaka 3 napiga show mimi yule ana shida na mimi." Nikasema, "Ah, kwa hiyo wewe unapigaga show." Na wewe mwenyewe unasema, "Oh, mimi napigaga show." Nikasema basi sawa.
Baba. Sasa wewe yani mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi bado naona kama unanichanganya changanya. Unamaanisha nini hapa?
Wewe mtu mzima uwe na kichwa chepesi. Huyu bibie kashakula sente zangu. Mbua.
We kaka, cha uongo, mimi nilikutaka kwani?
Malizie chaji. Mimi nilikuwa namtaka muda mrefu. Kashakula hela zangu. Kwanza akaja akaniambia, "Nadai kodi ya nyumba, mimi mwenzako bado 40,000 niongezee." Mimi kama boya, dada, lakini mimi nataka mzigo. Ah, utapata utapata. Nikatoa 40, kesho kesho kutwa. Kesho alifanya yeye nyanje. Nikasema sio kesi.
Au sio?
Siku ile kanichukulia familia yake yote.
Ah.
Hatujala, tumemisi chipsi. Yaani hapa nakwambia hapa tesilewi, mimi nataka chipsi. Nikachukua mimi baa. Nikajua labda nikitoka hapo nitapiga show. Nimeambulia kuwapa chips, wamekula 10,000 yeye na ndugu zake. Wameondoka. Kaja tena akaniambia, "Oh, mimi nguo za ndani, wewe unakuwa unanipenda, wewe usingenunua hata nguo za ndani unashinda kununulia." Nikanunua za buku mbili buku mbili zile, nikanunua sita, ikawa 62,000. Jana akaniambia nataka shilingi 3,000. Kumbe buku tatu nampa, anakuja kwako. Alafu kibaya zaidi kinachoniuma kinachotaka kunitoa mimi roho. Wewe unakuja unaniambia kwamba huyu nagonga kitonga. Yaani anakuja na
Kwani mimi si mpenzi wangu, we mpenzi wangu?
ndio nimejilipa. Kwish.
Deni limelipa deni kivipi wakati mimi ndo nimekopesha 65,000, unatakiwa unilipie kwanza hiyo 65,000, unaniambia deni limelipa deni. Kwani mimi nilikukopa 65,000 wewe?
Nimekaa chini nikapiga mahesabu, huyu bibi kashakula 65. Sasa bila kukumalizia chaji, bila kukumalizia vocha, ndio nimekuja kukukopa 65.
Alafu baada ya kunikopa 65 ndo nini kinaendelea hapo?
Deni limelipa deni, mbuzi wa Bwana Eli, shamba la Bwana Eli. Wewe si kitonga?
Au sio?
Siwezi kuendesha kampuni kwa hasara. Huyu bibi kachukua 65 yangu. Na wewe mpenzi wako mmekumbatiana na unasema kila siku unapiga kitonga. Na mimi nimekuja kujilipa 65.
Au sio?
Tena hivyo hivyo naagiza minyama nile. Una kingine jamani au? Au niwape maji ya kunywa, nimeshamaliza.